Yes, karibu sana popote pale ulipo. Taarifa tunayo kutoka Msimbazi Simba. Hii ni kuhusiana na wachezaji ambao wanatarajiwa kuondoka ndani ya klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu kuhusiana na taarifa za hivi karibuni kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuweza kuandika barua ya kutaka kuondoka ndani ya klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sababu ikiwa ni kutokupata nafasi ndani ya klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ongezeko la wachezaji katika nafasi zao, lakini wachezaji wengine wakitaka kuondoka kutokana na kutokuwa na furaha ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa zingine zinaeleza kuhusiana na wachezaji ambao wataondoka kutokana na kutokidhi mahitaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa karibu sana ni kukaribisha uweze kuungana nasi kwa kusubscribe hapo ili uendelee kuzipata taarifa nyingi zaidi ambazo zinahusiana na michezo. Taarifa za awali kutoka vyanzo vya kuaminika ni kuwa Joash Onyango, Gadiel Michael, Beno Kakolanya, Ismail Sawadogo, Kennedy Juma, Habibu Kyombo watapewa mkono wa kwaheri na Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu. Hizo ndio taarifa ambazo tunazo kwamba wachezaji hawa watapewa mkono wa kwaheri, hao ambao nimekutajia. Aidha pia kuna wachezaji ambao wameomba kuondoka kama Joash Onyango, tayari taarifa unayo kuhusiana na yeye, lakini pia Moses Phiri anatajwa kuweza kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao wanatajwa kuondoka ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba ni Banda, ni mchezaji pia ambaye anatarajiwa kuondoka ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kiwango chake kuwa hafifu na kutokidhi mahitaji ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwingineko ni kuhusiana na Pape Ousmane Sakho, pia ni mchezaji ambaye anaelezwa kutaka kuondoka ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kutokuwa na furaha. Yeye mwenyewe hana furaha ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo huenda akaondoka ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ziko hivyo na simesimamia kucha namna hiyo kuhusiana na wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa, of course Simba watafanya reshuffle kubwa sana, wataimarisha baadhi ya maeneo. Yeah, ipo hivyo, ikiwemo eneo la beki, ikiwemo pia eneo la kiungo, aidha pia mshambuliaji mwingine pia ambaye atachukua nafasi ya Habibu Kyombo. Ukiachana na hiyo ni kwamba unafahamu na Simba kuhusiana na kumsajili amini kuajiri scout mpya na vitu kama hivyo. Kazi hii ndiyo ambayo atakwenda kuifanya kuhakikisha kwamba Msimbazi Simba pale wanapata wachezaji ambao wanakidhi mahitaji ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na by the way, Try Again aliweza kukiri kuhusiana na wao kuto kufanya sajili ambazo zinaendana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alianzia nyuma sana pale ambapo waliweza kuachia Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya soka hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kusema kwamba wachezaji hao waliondoka, lakini hakuweza kupata replacement ama hawakuweza kufanya replacement ambayo ni sahihi sana. Mambo yako hivyo, na hii ni kutoka Simba Sports Club. Tuambie kuhusiana na maoni yako, nini ambacho unakifikiria kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba, waimarishe maeneo gani ili waweze kuvuka mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafahamu kwa hivi karibuni michuano ya kimataifa wamekuwa wakiishia robo na vitu kama hivyo. Wafanye nini? Wasajili vipi? Ni nini ambacho wakifanya Wekundu wa Msimbazi Simba? Let me know your thought, lakini pia endelea kutazama.